Thank you. Bana beru. Oh. Bandu balecheriza Baluya sana. Eti mtu wako kwa hii matanga amekuja akifikiria atatuambia eti Jirongo alipoteza maisha yake kwa ajili ya accident. If you are that kind of man, you are not normal. Jirongo ameuawa. Bana beru, Jirongo ameuawa. Nasema pole Mama Anna Kanini. Nasema pole Mama Christine Nyokabi. Nasema pole Mama Ann Lanoi na bana beru bosi, and then especially mulina wa Jirongo namba moja, Mheshimiwa George Khaniri and Clerk Nairobi City Philip Kisia. Khulira butsuni sana. Khulira butsuni bandu bayira Jirongo. Khandi bakhali Baluya bola bikhala aba. Shindu shikhaya mulweno. Shindu shikhaya mulweno. Shindu shikhaya nga bakhali mulweno. Thank you. Kitu ya kwanza, because we don't have time, I want to appeal to the Inspector General. Amewakilisha hapa na ndugu yangu. Please do not take lawyers for fools. Ile speed mlikuwa nayo wakati tulipoteza Mheshimiwa Charles Were Ng'ong'a Ong'onda, mpaka mkashika watu haraka haraka, hiyo speed imeenda wapi? Hatujasikia statement hata moja kuhusu Cyrus Jirongo. Mkizungumza mambo ya CCTV, mnatuambia kitu ya kamera kenye kalikuwa Naivasha. Tell us about the cameras in Karen, at Oasis, on the route, all the routes. We want to see who was going where, who was driving with Cyrus. We will not take it. And we are not a small community. If the Luhya community today says that Waluhya sio wa Kenya, Kenya will be poorer. Bana beru, Mheshimiwa George Khaniri amejieleza vizuri sana, not just now, but from the beginning, vile walikuwa wanazungumza na Mheshimiwa Jirongo and what they said and what they did. Mimi ningependa George, wewe umetuambia kwamba mlikuwa wewe na Mheshimiwa Wetangula. Hii ndiyo nafasi nataka ndugu yangu Mheshimiwa Wetangula utuambie Waluhya, mlipokuwa na Jirongo mlisema nini, mlikuwa mnapanga nini? And Mheshimiwa Wetangula, let me tell you, kabla President Ruto aniwachishe kazi, ofisi yako iko on first floor kwa bunge, yangu iko first floor. Wewe unapoingia katika bunge before 6, the whole of last month, nimekuwa kwa ofisi yangu hapo chini, wewe ukiingia shortly after, nilikuwa nikiona vile vile Jirongo anakuja kwa ofisi yako, mnakaa hapo half an hour, 45 minutes, 1 hour. Tell us what business you are discussing with Cyrus Jirongo. Masengeli, Masengeli mwana weru, there is something in crime called motive. Jirongo has either died because of politics or because of business.
If it is business, mzungumze mambo ya dhahabu. Because Jirongo, the last meeting I had with him with breakfast, he told me, ambia George Natembeya, mkatae hii dhahabu imepatikana nyumbani, msiachilie. We want lawyers through me, Jirongo, to mine that gold ourselves. Wewe Mluya, wewe unafikiri gold ikipatikana Gatundu, nyumbani ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ama ipatikane Sugoi, mahali ya President William Ruto, wewe unaweza kwenda kuchezea huko? Ndino namwambia mwenye bana beru Baluya, Jirongo believed in three things. He believed in his family. He believed in the Luo nation. And he believed in a prosperous Kenya. Wote ambao mko hapa mmedhihirisha kwamba you respected Mheshimiwa Jirongo's love for his big family. Thank you. Na wale ambao mko hapa wengine mwenye mnakubali kwamba Jirongo wanted a strong great Luhya nation, msisikie vibaya wakati tunasema kwamba vile Jirongo alisema tushikane. Kama wewe unasikia uchungu, wewe ndio umekuwa ukifaidika wakati jamii yetu inagawanyika. You know, I get very surprised. Mimi ndio nilileta William Ruto in the Luhya Nation. Alafu tulikaa na Ruto. Ruto aliniambia we help him awe rais. He never told me that tumsaidie awe rais, alafu 2027 tumsaidie tena, alafu afike 2030. He never told me. If Ruto wants the Luhyas to support him in 2027, he will come afresh on fresh terms. And that is not disrespect. Sahi anatengeneza fresh terms with the great Luo community. He is struggling to make fresh terms with the great Kikuyu community and other communities. How can Musalia from nowhere say sisi tunaunga mkono Musalia? Mlikuwa wapi na Waluya wakikuambia hiyo? Waluya bana beru, ndio nakuambia, since Jirongo believed in a great nation called Kenya which is prosperous, nyinyi ambao mko katika constitutional offices, you have to make responsible statements that will keep the country together. Wakati Mudavadi anasema ati analeta katiba wamtengenezee kiti ya prime minister sijui nini, nyinyi wamemuuliza kama shida yenu ni katiba ama shida yenu ni njaa. We will stand for Kenya. Some of us, we started this struggle at the age of 22 years at the University of Nairobi. And Martha Karua is here. She has stood the course. Mother, great woman. Mheshimiwa James Orengo yuko here. Orengo, great man. It is during time of challenge that great people hold their country together. We must hold Kenya together, not because of personal interest that mimi niko na hii kazi ama nitapoteza hii kazi. Ninafunga kwa kuleta rambirambi kutoka Mheshimiwa Chris Wamalwa. Ndege zilijaa, ako Nairobi, Bakaya Bajirongo, Chris yabola pole. Ninaleta rambirambi kwa Governor of Trans Nzoia George Natembeya.
George Natembeya tarehe 24 alikuwa anagawa Christmas, alafu mguu ikatekuka. We've done a small x-ray. One of the toes is broken. The doctors wamesema George Natembeya should have absolute bed rest for quick recovery of that foot. George Natembeya abolangari. George Natembeya nende Boni Khalwale. Shindu shilili ya Muluya. Shilili ya Khalwale. Khushili George Natembeya. Khulera shitushi khumuluya. We will get you there. When Michael Kijana Wamalwa was alive, Wamalwa never wanted us to fight our people. Jirongo died 1 week after he had given George Natembeya and myself and Seth Panyako 8 million ya kusaidia kura ya Malava. Jirongo believed in a great Luhya nation. Murio mnakumbulisa bana beru. Alafu khuli nende members of parliament from outside Luhya nation, muinuke wajue kwamba mko hapa. Members of parliament from outside Luhya nation. Thank you. Sasa nitaita our 3 senators wako hapa. Kujeni. Mheshimiwa Osotsi, Mheshimiwa Okoiti, Mheshimiwa Fula.